Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na wale wapenzi wa Karma, yule Deriki ambaye ni sasa hivi yupo na mahusiano na Wema na ameshampiga mimba Wema Sepetu.
Ya, ambao ni mpenzi wa Wema Sepetu. Okay.
Kwa wale wafuatiliaji wa series ya Karma. Sasa yule Deriki bwana alikuwa na interview pale Clouds Plus bwana.
Yep.
Na katika hiyo interview yake amezungumza kitu ambacho kimekuja kuwa bomu kubwa.
Kimewashtua watu wengi sana.
Yaani nikisema bomu kubwa ni bomu kubwa kweli kweli, hasa kwa madada.
Kwa madada. Sisi tumesupport asilimia 286 912 na asilimia zake huko. Lakini kwa madada wameamua kumpinga mshikaji kulingana na kitu alichokiongea.
Lakini vile vile kuna wanaume ambao wamempinga mshikaji.
Okay.
Kauli yake ni kwamba anasema kwamba hakuna kitu ambacho huyu jamaa Max anaitwa Max Rioba au sio?
Max Rioba.
Anasema hakuna kitu ambacho yeye anakichukia, hakipendi kama mwanamke kumwomba pesa. Yaani ukishamwomba pesa nti pale pale anakupiga block, anafuta namba yako, hataki mawasiliano na wewe, kila kitu. Anasema anaamini sana katika kumpa mwanamke pesa bila kuombwa.
Okay.
Na anasema kwamba wanawake tu aga wajui kitu kimoja. Hapa mimi ndo nimemkubalia.
Okay.
Kwamba nimemkubali pointi zote, lakini hii nimeikubali zaidi.
Sawa.
Anasema kwamba mwanaume siku zote waga anatoa pesa nyingi sana kwa mwanamke ambaye hamuombi pesa.
Sawa.
Na wewe ambaye unaomba mwanamke kwa kujua kwamba labda unapewa pesa nyingi, lakini kumbe yule mwanaume ukimuonesha tu mapenzi ya dhati, alafu usimwombe pesa, atakupa pesa nyingi kuliko zile ambazo wewe unamuomba.
Usimwombe hela.
Na anasema hakuna mwanaume yote, na ni kweli, hakuna mwanaume yote ambaye anafurahia kuombwaombwa pesa.
Sure.
Hasa wale ambao unakuta labda unamtongoza leo, alafu kesho labda unataka ukutane naye, tayari anaanza kukupiga mizinga. Yaani kuonana na wewe tu, kuonana na wewe inakuwa ni kama vile biashara.
Anaorozesha. Yaani
Yaani kumuona sura yake ni biashara.
Unajua kuna wale madada ambao unakutana leo, unakutana naye leo, unamtongoza, anakukubalia, mnabadilishana namba, kisha akishafika nyumbani kwao anachukua daftari anaanza kuorodhesha vitu ambavyo anahitaji kununua baada ya kukupata wewe. Heleni zile za gold, kuna rosheni moja inaitwa sini nini air cream, kuna nini nini, anaorodhesha pale kuja 50,000. Kesho ndo hivi ndo vitu vya kwanza kabla anza navyo. Nataka heleni za hivi. Wanaume wa hivyo unashtuka. Wanaumia sema, asi vitu vibuti. Yani kidogo tu hivi na sisi naweza na mambo ya rosheni. Sometimes tunavumiliaga lakini hatupendi. Unaona, basi fresh lakini hatupendi.
Unaona sasa, kwa kweli hicho kitu kimeleta mtafaruku mkubwa na kila mmoja amejaribu kudondosha maoni yake. Kama hapa hivi, wacha tuwasomee baadhi ya comments za watu. Wanasema kwamba kwa nini umeamua kuitoa hii kauli wakati tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wapendanao? Kuna kitu nataka Maxi, sio bure, I swear.
Kwa nini kafanya hivyo wakati ni siku ya wapendanao?
Tunaelekea.
Watu wanaelekea kupokea mazawadi, wanaelekea wameshaidiwa vitu vizuri kwa sababu ndio siku maalum watu wanaenda kupokea mazawadi tofauti tofauti kutoka kwa wapenzi wao.
Kweli.
Kwa nini umeongea hiyo kauli? Kwa madada wana mind.
Madada wana mind sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba utasikia baby naomba hela wa Valentine. Anasema baba ulipua bomu mwezi, kwamba umelipua bomu mwezi mbaya. Kwa sasa kwamba yani Max unaharibu kila kitu. Kwa sasa kwamba rafiki, kwa mara ya kwanza tangu mimi nikutambue wewe, leo umeongea pointi mno. Na nimekuelewa sana na umetetea mno chama chetu. Anasema big up sana, futa kabisa, ni yani ni kubroke. Anasema wanawake hao ukiwadekeza ni wabaya sana. Max Rioba kaja akasema kwamba tunaomba hela, kwamba itabidi tuwe tunaomba hela, kwani hiyo game tunacheza na nani? Sisi tunacheza wote. Sasa amegusia kwamba hasa kuna wale watu ambao Inakuwa kukutana naye, kusex naye mpaka umpe kwanza pesa. Unakuta watu kama wale, yani si kwamba labda mtu anajiuza, ni mpenzi wako ambaye umefuata protocol zote za yeye kuwa mpenzi wako, umemtongoza, mmekubaliana, lakini ile kuna lii tu kukutana naye inakuwa ni shida, inahitaji pesa.
Lakini ana Mmekubaliana. Anahitaji hadi pesa hivi kama hivyo, sure.
Kwa sababu kwamba sawa, tumekuelewa, ila wewe bora unajua kujiongeza, unamsurprise tu, na hiyo ya kukutana one day tu, kesho anaanza kukuomba hela. Hatujakataa kwamba it's a kind ya wanawake wapo, na anasema kwamba na hiyo itakuwa ni biashara sasa, sio mapenzi. Anasema kwamba ila kuna wananzengo sasa. Anasema mimi niko hata na miaka, ila kwamba usipojiongeza sahau katika maisha yako, hana muda wa kujiongeza. Anasema kwamba sasa kama mimi niwe na shida nisiongee kisa hampendi kuombwa hela, kwa kweli hilo swala siwezi.
Kweli.
So anasema kwamba ongela yeye kwake kwa sababu anajiongeza.
Anamsurprise mpenzi wake.
Na mimi ndivyo nilivyo. Na surprise sana.
Na wewe unajiweka mle mle kwenye kundi la kina Maxi.
Ya, Max Rioba, mimi sipendi komboe.
Mimi sinafahamu watu wa Bukoba mnapenda sana sifa.
Sipendi kabisa. Umeingia sasa kwamba kwa kesi kama hiyo then ni halali kuomba, lakini pia ni halali mwanamke kuwa na pesa zake mwenyewe, kwamba endapo ukiwa na shida ni halali kuomba.
Kuomba.
Endapo unamuona ule mpenzi wako hajiongezi, unajua yeye amesupport hilo kwamba kwa kesi kama hiyo ni halali kuomba, kwamba uko na mwanaume yaani jitu lipo lenyewe unakuta alitoi pesa, Alafu wewe mwanamke una shida.
Alafu wewe una shida. Na wewe kwa sababu ushasikia sehemu anasema kwamba hivi ukimwomba mwanaume pesa ni kama hapendi.
Hapendi.
Kwa hiyo afu na unazinda tu hivyo na shida zako hivyo hivyo, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo inabidi sometime mwanaume kama jiongezi. Kwa hiyo maana yake hapo ni hii issue inaenda kwa wote. Wanaume tujiongeze kwa kuwahudumia wapenzi wetu bila kuombwa.
Na kama mwanaume haujiongezi, uombe pesa.
Yeah, uombwe mara kwa mara. Upigwe mizinga. Naomba pesa, nataka nifanyeje?
Lakini nasema tukubali tukatae. Kwa hii dunia, hii dunia ya leo, huwezi mapenzi bila pesa bwana.
Kizazi hiki. Haendi, hataenda kabisa.
Sio sexy, sio sexy mapenzi kuendesha mahusiano bila pesa ni magumu mno.
Yani yale uwe na yani muishi kwa amani na furaha kama kawaida, nini mnapendana bila pesa ni changamoto sana kiukweli.
Bila pesa.
Sasa hivi huwezi, yani kwanza hamtadumu. Sometimes mwanamke
Nyie mnaweza mkaishi, lakini wale wanaowazunguka wenyewe wakawa yani mke wako ile akawa anaona mbona fulani anapata raha sana, kwani mimi nateseka kila siku, ndala zile zile, kitenge kile kile, vinakuja vinguo vipya, mimi sivai.
Vinakuja vinguo vipya, mimi sivae. Vinakuja ndala style, hamna.
Ona rafiki zangu wanavaa.
Watu wanasuka hivi, mimi sisuki.
Ona
Sawa, nakupenda.
Nakuwa ni shida, nakuacha.
Wapo kuna watu ambao mpaka sisi tunavyoongea hivi wanapitia situation ya hivyo. Anampenda mpenzi wake na anamvumilia, anamvumilia kwa kila kitu, sema one day atafanyaje, labda atafanikisha na yeye, ngoja tu niwe na subira, Mwenyezi Mungu lakini bado tu hali inazidi kuwa mbaya jinsi ilivyokuwa anategemea, mambo yanabadilika kila siku. Sometimes uvumilivu unatakiwa, na wewe jamaa sasa ambaye unavumiliwa na wewe mpenzi wako, pambana, jiongeze, pambana uweze kumtunza mtoto wa watu.
Ujiongeze.
Wasije washikaji wengine wakachukua wakaanza kusema alinisaliti, lakini kumbe naye alikuwa anakupenda kwa dhati, lakini sema tu hakupata mahitaji ambayo alikuwa anayataka kutoka kwako. Wewe ndio ulibweteka, ananipenda, hata kazi ufanye. Fanya kazi kidogo mara moja moja, surprise 20,000, 30,000, 50,000, fresh, maisha yanaendelea kama kawaida.
Wanaweka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.